Anaupata Christopher Raila anageuza upande wa pili. Brian Mishira amekwenda chini, penalty! Ni penalty, lakini tayari wana furaha. Mishira alikuwa anaangalia nje kabisa, Steve Biko Molo akampiga mtama, na hapo hapo Edith Bobia akasema isiwe tabu, mpe tuta, very unnecessary, haikutaka kufanya. Ndio maana Kevin Lukotia Lafiri amekasirika na
Kaishia kwa winga Brian Mishira, katumia akili nyingi kukaa na mpira,
Justin Mwanda Masai. Masai! Yes! Justin Mwanda Masai anasema tuma kwa hii namba inaisha na 16. Jina litakuwa Justin Omwando Masai Nyangwara. Anawapa raha mashabiki wa Shabana. Imani ya kusalia ligini inarudi, lolote linawezekana. Wameipenda hiyo picha ya kumbukumbu, itakumbukwa. Dandora, goli la kwanza lilifungwa na nahodha Tore Bobe, Tore Morero, wanatangulia mapema. Mimi ndio kiongozi, nitaipiga mwenyewe. Steve Biko Molo, unnecessary, haangalii lango lako, hana hatari yoyote. Mepeana tuta. Nyangwara Masai ameipiga juu, Sespitiano Sekesa ameruka chini, wanapata goli Shabana, goli la 30 msimu huu, itawapa matumaini ya kusalia ligini. Kwa ngumu kweli kweli, ikiwa mashabiki wa Shabana nao wanaopaka rangi uwanja wa Dandora ukiwa ni mwekundu.
mashuti ya mbali,
Masama Geoffrey Onyango lefta Makwata, yes! Anauliza kibango kinasoma nani? Kibango kimeandikwa tajiri ni nani? Kinasoma, anamjibu Fredrick John Mark Makwata. Wameilike baada ya dakika zaidi ya 15 wakipigiwa mpira kwao, wamebana wamebana, mwisho wameachia. Geoffrey Onyango left scooter alimwona John Mark Makwata, jitu katili kweli kweli, jitu lililokosa imani. Alikuwa hajaonekana pakubwa, kuonekana kwake ni nyavu. Anasema nipo hapa tajiri, nipo. Huwezi ukahangaika tajiri akiwa
adhabu baada ya kupata nafasi nzuri tu, pasi fupi fupi ikaingia katika eneo la 18. Tracking, hakuna aliyemfuata Geoffrey Onyango Lefta.
siku ya mpira mwingi. Nafasi! John Mark Makwata, unakula nini wewe? Unachokula nipe na mimi, unachokifanya kimetosha. Goli lake la 13, hafungi chini ya goli moja. Sami Pamzo Molo haamini, anavuliwa kofia, anavuliwa shati, wanampa heshima yake John Mark Makwata.
Katika mchezo wa soka ukifungwa goli tu huwa ni rahisi sana ufungwe tena. Walikosa kumakinika wa Shabana, ukapigwa mpira wa kwanza tu, lakini alikuwa amesinzia akakosa mpira. Alvin Ochieng Chicha alikuwa anataka kutuliza, ni kama anazima moto, lakini ikaishia kwake mvamizi, tumia gula kushoto, piga na nguvu zaidi. Makosa yake Alvin Ochieng Chicha, aliutuliza katika eneo hatari sana, alikuwa tu amenyemelea pale John Mark Makwata.
Ah,
Shangwe kweli kweli.
machozi yanatoka, macho rangi zimebadilika.